Hiyo hapo unayoiona ni skrini ya fetal monitor. Fetal monitor huwa tunatumia kuweza kuangalia maendeleo ya mtoto hususan pale ambapo mama anakuwa anajifungua. Mara nyingi mama anapokuwa anajifungua huwa tunaangalia mapigo ya moyo ya mtoto, lakini vile vile na vitu vingine vingi sana. Kwa leo hii kwenye somo hili nataka nizungumzie kuhusiana na mapigo ya moyo huwa yanakuwa mangapi, na kuna vifaa tofauti tofauti ambavyo vinaweza kutumika kuweza kuangalia mapigo ya moyo ya mtoto aliyeko tumboni, haswa haswa mama anapokuwa anajifungua, au inawezekana unaweza kuwa umeenda hospitali umeenda tu kliniki, wanasikiza mapigo ya moyo ya mtoto, manesi wakatumia fetal monitor kama hii, au wakatumia baadhi ya vipimo vingine. Tumezoea kwamba maeneo ya vijijini wanaweza kutumia fetoscope, yani ni kipimo fulani au ni chombo fulani ambacho kinatumika kuweza kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto ambayo wakina mama wajawazito wanawekewa tumboni kama mnavyoona kwenye picha hapo. Lakini sehemu nyingine ambazo ziko advanced, ziko vizuri, huwa wanatumia fetal monitor mashine kama hii, japokuwa ziko za aina tofauti tofauti kulingana na ukubwa na uwezo wa kituo. Sasa mojawapo ya sisi ambayo tunatumia ni hii hapa ambayo unaiona na skrini yake hiyo hapo. Sasa ukiangalia vizuri kabisa, kwanza kabisa nataka kusema kwamba mapigo ya moyo ya mtoto aliyoko tumboni huwa yanatakiwa yawe kati ya mapigo 120 kwa dakika hadi mapigo 160 kwa dakika. Yaani yakiwa mapigo 121, 122, 123, 130, 140, 145, 155, 159, hayo ni mapigo ambayo yapo kawaida kabisa. Lakini mapigo ya moyo yakipungua yakawa chini ya 120, haswa haswa yakiwa chini ya 110, huwa inaweza ikawa changamoto. Lakini yakiwa chini ya 120, maana yake hiyo tayari inaonyesha kuna changamoto ambayo inaweza ikawa inatokea. Japokuwa mapigo ya moyo yanaweza yakapungua endapo kama mama amepata contraction au mji wa uzazi unajikamua ili mtoto aweze kuzaliwa. Kwa unakuta kwamba kama mapigo ya moyo ya mtoto aliyoko tumboni yanatakiwa kuwa 120 mpaka 160 kwa dakika moja. Ina maana kwamba ukiangalia vizuri kwenye hii fetal monitor yangu hapa, unakuta kuna kama vimstari viwili hivi vina rangi nyeupe vimepita ulalo, vimekaa ulalo, na unaona kabisa hapo katikati kama kuna wave fulani hivi ambayo inatengeneza. Kwa hiyo ukiangalia mstari wa chini umeandikwa 120, maana yake hiyo ni mapigo, ni limiti ya chini ya mapigo ya moyo ya mtoto. Lakini pia ukiangalia mstari wa juu unakuta kuna 160, maana yake kwa dakika, hiyo ni limiti ya juu. Kwa hiyo unapokuwa daktari anaangalia, unakuta kabisa kwamba kama mtoto wako yuko vizuri, utakuta mstari unakuwa katikati kama mnavyoona kwa huyu mtoto ambavyo tulikuwa tunapima hapo kwamba mapigo ya moyo yake yanachezea 141, lakini wakati mwingine anaweza kashuka 139, wakati mwingine 137, 142, 147 kama mnavyoweza kuona, wakati mwingine anafika mpaka 150. Kwa hayo ni mapigo ya moyo ya kawaida kabisa, hayana shida yoyote. Kuna wakati mwingine mtoto unakuta mapigo ya moyo yako chini ya 120. Hiyo inaashiria kuna changamoto na kitaalamu huwa tunaita fetal bradycardia. Lakini wakati mwingine unakuta mapigo ya moyo ya mtoto yako juu, yako zaidi ya 160, yanaenda 170, 180. Hiyo tunaita fetal tachycardia. Sasa mara nyingi madaktari utakuta wanakuambia mtoto wako ana fetal distress, au wakati mwingine tunaita non reassuring fetal status. Maana yake tuna wasiwasi kwamba mtoto usafirishaji wake wa damu, lakini pia na upatikanaji wa hewa tumboni kwa mtoto wako aliyoko tumboni kunawezekana kukawa kuna changamoto. Ndio maana kuna baadhi ya kina mama wanaweza kukuta amefanyiwa upasuaji, sababu imekuwa non reassuring fetal status. Mapigo ya moyo ya mtoto yamekuwa juu katika vipindi fulani, wakati mama huyu labda alikuwa anajitahidi kuweza kujifungua. Kwa mwisho wa siku ile huwa inaleta wasiwasi, na mara nyingi tunasema kwamba ni dharura, unatakiwa mtoto huyu aweze kuzaliwa haraka endapo kama imepersist au imeendelea kuwa zaidi ya 160 au imekuwa chini ya 110. Kwa sababu ukichelewa kuweza kuzalishwa mtoto wako au ukasubiri uweze kujifungua kawaida, mwisho wa siku inaweza kapelekea ukajifungua mtoto ambaye ni mfu au ukajifungua mtoto ambaye ana mtindio wa ubongo, ambayo itakuwa ni changamoto kwenye maisha ya mtoto, lakini pia na malezi ya wewe mama kumlea mtoto wako. Kwa hiyo unakuta daktari anakuambia bwana, wewe unabidi uweze kwenda kufanyiwa upasuaji wa dharura kwa sababu umekuwa na mapigo ya moyo ya mtoto yamekuwa zaidi au yamekuwa pungufu kuliko kawaida. Kama imetokea endapo kama mimba yako haijakomaa, kwa maana kwamba ukijifungua mtoto inaweza ikatokea changamoto, madaktari wanaweza wakakupa maji au wakakupa drip ili kuhakikisha kwamba wewe unapata maji ya kutosha na kuhakikisha kwamba mapigo ya moyo ya mtoto yanakuwa yako vizuri. Vile vile kama umepata uchungu wa kabla au uchungu kabla ya wakati, Huwa wanaweza kukupa dawa za kuzuia ule uchungu kabla ya wakati, ili angalau uweze kusogea mbele, mtoto aweze kukomaa vizuri, au kama amekuchoma sindano za kukomaza mapafu, mtoto aweze kukomaa vizuri mapafu yako, ili anapozaliwa azaliwe akiwa na afya njema. Vile vile kama ulikuwa umelala vibaya, labda ulikuwa umelalia mgongo, unaweza kubadilisha upande na watahakikisha kwamba unapata hewa ya kutosha, kwa sababu ukosefu wa hewa kwa mama inaweza kupelekea mapigo ya moyo ya mtoto kuweza kupungua au kuweza kuongezeka na kuashiria kwamba kuna changamoto. Wakati mwingine mama anaweza kawa ana ukavu mwilini, kwa hiyo anaongezewa maji kwa ajili ya kumsaidia kwamba mtoto apate hewa ya kutosha. Na wakati mwingine kama nilivyosema kwamba mapigo ya moyo ya mtoto yanaweza kawa yamepungua, hiyo ni kawaida kabisa, haswa haswa kipindi ambacho mama anapata uchungu, yani kama mji wa uzazi umekaza au umecontract, mapigo ya moyo ya mtoto yanaweza kapungua, na baada ya sekunde kadhaa yakarudi kama kawaida baada ya ile mkandamizo au ule mgandamizo wa mji wa uzazi kuweza kuisha. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo mapigo ya moyo unatakiwa kujua kwamba yanatakiwa kuanzia 120 kwa dakika mpaka 160 kwa dakika. Yakizidi hapo ni changamoto, yakipungua hapo ni changamoto. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba mambo gani ambayo yanapelekea mtoto kuweza kupunguza kucheza. Unaweza kukliki hapo kusikiliza video ambayo iko upande wako ambao unaiona, kuweza kusikiliza sababu ambazo zinapelekea mtoto wako kuweza kupunguza kucheza katika kipindi chako cha ujauzito. Karibu sana.